Ni brand moja kubwa sana. Lakini ni miongoni wa kijana ambaye hajisikii. Tofauti na wale wasanii wenzangu wakubwa, of course mtu unakuta mtu anajifunga mimax nini na nini na nini ili mradi analinda brand.
Yeah.
Sisi ni binadamu, end the day lazima tuonekane na jamii inayotuzunguka.
Yeah.
Na ndo maana mimi sometimes sijikuzi. Nafanya kile kitu ninachokifanya ili watu wote wajue kabisa, hey, yule ndio Mo Dozen, hey, namuonaga kwenye kideo, mbona namsikiaga Bongo FM. Kwa hiyo kwamba sijiweki mtu akawa kusema kwamba huyu ni star na vimba nini na nini. Hapana. Lakini brand yangu nailinda. Mtu akiona kwenye kazi lazima nijiweke kikazi.
Okay.
Yaani kazi lazima nijiweke kikazi mzee wangu. Mtu lazima akija, ukweli msanii. Uweze ukaenda media ukajiweka mazingira kama unaenda shamba. Ah, baba Huyu msanii kweli huyu?
Yaani kama umeenda na jembe sasa. Huyu kweli?
Lakini katika jamii ninayoishi nao bro, huwezi kuamini bro. Sio najisifu. Najiweka kawaida sana. Yaani hata kazi yangu ninayofanya, yani nakutana na watu. Sometimes mimi ni driver wa Uber. Ni driver wa bajaji, so sometimes watu wanakuwa wanashangaa, hivi wewe si Mo Dozen? Lakini tayari nimeshazoea, ni maisha yangu. Siwezi kujikuza, kujifunga mimaxi nini, kujifunga vilemba, oh sijui nini sasa.
Ni maisha yako unaishi.
Ni maisha ya. Lakini brand ipo, najilinda.
Unaamua kuishi nayo. Yeah.
Pale ninapotakiwa nijilinde brand, natoka labda kwa mfano natoka zangu labda nenda zangu Bagamoyo, nenda zangu Tanga. Watu lazima wajue kabisa huyu kweli Mo Dozen. Lakini kitani changu wanajua kabisa Mo Dozen ni mtu wa kawaida.
Sawa bwana, Bongo FM imekufungulia dunia kwa maana ya kwamba imekuleta hapa dunia mpya, tumekuweka hapa kwa ajili ya uendelee kujifungua zaidi.
Dunia mpya.
Sasa tunataka tufahamu.
Kwanza hongereni.
Yeah.
Hongereni, bana mmetisha.
Tunataka
Hamna studio kama hii Bongo eh.
hivyo
Oh bana hongera, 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 hongera sana, hongera
Asante
Na ndio maana
sana.
sana, asante sana.
ikawa Bongo FM.
Hamna, ndio maana iko Bongo FM.
Sawa. Sasa nataka turudi kwako.
Oh yeah.
Umetuletea nini kile ambacho kwamba msikilizaji kama Mtanzania anayekuja kusupport, kwa sababu sisi Bongo FM tunahakikisha tunasupport sanaa, tasnia mbalimbali. Sisi tunataka sanaa ziende juu. Umewaletea nini wa Tanzania, lakini pia kitu gani ambacho tunawaaminisha unakwenda kukifanya kama Mo Dozen ambaye uko kwenye industry ya muziki?
Kwanza bro, mimi ni miongoni, ukiniangalia nimekaa kama manager.
Kwa sababu ni mnene au?
Lakini ni artist mmoja ambaye nathamini sana wanangu. Kuna wana ambao hawawezi sasa hivi kufika zile level ambazo wanataka kufika. Kwa mimi najaribu kuwashika mkono niweze kuwasaidia kama nilivyosaidiwa Bongo FM. Unaona eh? Pia kuna kazi ambazo nazifanya watu watakuwa waelewe kwamba Mo Dozen ni msanii of course. Ni kitu gani ambacho amekuja nacho hapa? Sasa hivi nimeandaa jambo langu Bagamoyo baada ya Idi Mosi, siwezi kupromo, of course nalizungumzia tu Idi Mosi na jambo langu nalifanya.
Yeah. Yeah.
Ili Bagamoyo Makurunge pale Mo Dozen Idi Mosi pale kuna jambo langu nafanya.
Wapi hiyo? Sawa.
Sasa hilo jambo nalofanya sio kama nina sponsor mzee wangu, naomba unisikize kwa makini. Nafanya lile jambo kwa ajili ya kuwa support vijana wa mtaani. Yaani jambo mimi nimejikusanya, nimelitengeneza. Jamani Idi Mosi twende zetu Bagamoyo, wanangu ambao wenye talent wenye uongo, njoni muonekane. Ushaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu kwanza watu waelewe. Alafu kingine, mtu mwenye talent yake pia aje rekodi pale maskani nyumbani. Na studio mzee wangu kubwa.
Ah, okay. Una studio.
Oh yeah, na studio kubwa kubwa sana. Mixing pale.
Ndoto zako ni zipi hasa katika muziki? Kwa sababu kila mtu ana ndoto yake. Kuna mtu ana ndoto ya kufikia kama nani, kuna mtu ana ndoto ya kuwa tofauti. Wewe ndoto yako ni ipi hasa kwenye muziki?
Ndoto yangu mimi ni kufika kimataifa bro. Japo watu watashangaa, unafikaje kimataifa wakati huku chini bado hatujui hapo ulipofikia. Lakini ndoto yangu kubwa ni kufika kimataifa, na ndio maana nimejaribu kufuatilia haki zangu BASATA. Mimi niko kisheria, siko kienyeji yenyeji bro.
Okay, umeenda BASATA eh?
COSOTA. So sasa hivi nahangaikia kusajili BRELA kwenda Dozen Brand Music ifahamike.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nina ndoto kubwa.
Yeah.
Najua wanangu wa Tanzania, ndugu zangu, familia inanisupport kwa upande ambao hauwezi kujua yule ananisupport, wengine anakusupport kimya kimya. Lakini lengo langu ni kufika mbali, dunia initambue, hata kama sio leo, baadaye.
Sawa. Tukija kwenye upande wa mitandaoni nadhani unapita sana.
Oye.
We kama mwanamuziki, hizi issue ambazo zina trend hivi sasa za P Diddy imekuwa ni trending sana kwamba mara anasumbuliwa kwa sababu hivi, anasumbuliwa kwa sababu hivi. Kama mwanamuziki huwa una
Na ushahidi ni tunaangalia si mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni hatua, ni hivi kweli unaidai serikali yako inayokusimamia kila kitu?
Du.
Kile kitu kimenishangaza sana. Of course ni hatua kubwa ambayo mtu umeshafikia mpaka unajaribu kuishtaki serikali yako. Sasa nikaja nikaangalia anaidai shilingi ngapi? Ni hela mingi baba.
Du.
Ni hela mingi sana. Sasa nikafikiria hivi Mo Dozen one day nitafikia hatua hiyo kweli? Lakini siombei kwa sababu serikali yangu inanijali, siwezi kuidai serikali yangu. Bila serikali yangu nisingeweza kufika hatua hii.
Very true.
Unaona? Sasa mimi siwezi kushindana na watu wa huko. Lakini P Diddy, I don't know kama alikuwa anatafuta content, lakini mimi naona sio kitu kizuri sana mzee wangu.
Sawa. Tuambie sasa msanii ambaye anakuinspire, lakini pia hapa tuimbe live kabisa. Tuambie msanii gani anakuinspire alikufanya kwa mwanzo kupenda muziki na ukaamua kuingia kwenye industry ya muziki, baada hapo sasa tuimbe. Au Ndaru unasemaje wewe huko?
Hiyo sawa.
Tuko sawa?
Hiyo iko sawa.
Yaani bro, msanii ambaye ameniinspire sana kuimba mimi mzee, wako wengi of course. Wako wengi, lakini sana sana mwalimu wangu ndo amesababisha mi ndoto zangu nizipambanie, kwa sababu kule shule Kabuku kulikuwa kuna kipindi kinaitwa KTV, KTV of course kwa Jumatano, sometime Friday. Jumatano kwa debate, Friday inakuwa ni burudani kwa ajili ya wasanii wale wa wanafunzi wanaoimba imba. Sasa bana, siku hiyo mimi nilikuwa najiogopa, da hivi kweli naweza kuimba mbele ya watu vile? Sio watanicheka wale wanafunzi. Lakini piga konde, nikapiga konde, nikasema Nikasema pale naenda kuimba mimi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Ulipiga konde moyo au ulipiga moyo konde?
Inabidi mwamba nikanyosha mkono
Kwamba wewe ni msanii unataka uimbe.
Wanafunzi nani yule ambaye ana direct kile kipindi akasema leo tunataka msanii hapa shuleni kwetu tuone tuna talenti, mna vipaji kweli.
Kabuku Sekondari hiyo.
Kabuku Sekondari, hapo naizungumza Kabuku Sekondari.
Ndio.
Alikuwa headmaster wangu Mjema na mwingine rest in peace Mwalimu Bokelo, sasa hivi katangulia mbele ya haki. Junior. So mimi kilicho ni nikasema anyway ngoja nitoke.
Ninyoshe kidole niende.
Nyosha mkono brother. Nikatoka bana, watu kwanza kaanza kucheka. Anaimba nini huyu?
Kwa nini walikuwa wanacheka sasa?
Sasa sijawahi kutoka pale.
Ah, ndio.
Afu na mwenye kimoyo kinapiga ti.
Bwana.
Daro, so kitoto mzee wangu.
So najua hiyo hali.
Watu hizi mic watu wametoka nazo mbali mzee. Mtu mwingine unamleta mic hawezi, anatetemeka.
Kweli kaka. Hatari.
Mimi nikatoka pale. Sasa nikaanza kusema sasa hapa naanza nini? Wimbo gani naimba? Nikakaa nikafikiria, nikasema hapa wanafunzi sio wanapenda sana kusumbuana sumbuana, kutongozana tongozana shuleni. Unajua kuna ile boyfriend wangu girlfriend wangu, yani yale makuzi yapo kule shule. Nikasema hapa mimi mwanangu hapa natafuta nyimbo ambayo inaweza kuweza kuelimisha hata mwalimu akaipenda. Basi mimi mwanangu pale nikaingia, basi nikaimba kapela tu dogo. Elimu na mapenzi wazee haina maana, elimu na mapenzi kweli haina maana, elimu na mapenzi haina maana, haina maana.
Mana. We, haina maana.
Bana.
Haina maana.
Wanafunzi wote wakasimama. Sasa pale kumbe kuna teacher wangu wa academic alikuwa amesimama pembeni. Akasimama akasikia
Elimu na mapenzi haina maana.
elimu na mapenzi, ukafikiria nini bro?
Kafikiria nini huyu? Mbona mtoto mdogo afu anaimba vitu vikubwa?
Yaani
Kwani haiendani? Elimu na mapenzi ina maana
elimu na mapenzi haina maana. Huwezi
Yaani huyu alikuwa yuko
bwana.
wewe umefuata elimu, huwezi
shule.
Ina
kufuata
Yaani yuko shule
maana.
mapenzi.
anawaelimisha wanafunzi wenzie kwamba elimu na mapenzi
Haina maana.
Haina maana.
haina maana. Deal na mapenzi, kama una mapenzi achana na mambo ya elimu, nenda kafanya mapenzi.
Lakini bora nikaimba
Kama unataka kutulia kwenye elimu, tulia kwenye elimu, kamaanisha hivyo.
Shule inaishia lini? Kwani shule chuo sio shule?
bro,
Hiyo ni kwa shule sekondari.
ni shule lakini wewe
Kabuku sekondari, hizo stories za Kabuku sekondari kaka.
hapa tunaizungumzia Kabuku Sekondari ni
Sekondari tunasoma.
Kabuku sekondari kumbe.
hapo bro, hapo naizungumzia 2004 hiyo mzee wangu.
Form 1 au form 2? Form 2, form 1 hiyo kaka.
Kwa form 1 afu ni
Sasa je, uko wapi Tony Skills?
Kweli kweli. Lakini kuna namna ni kwa bado sijakubali mimi.
Twende pale, elimu na mapenzi we haina maana.
Elimu na mapenzi ina maana.
elimu na
Elimu na mapenzi
Naompenda mwalimu,
mapenzi kweli
haina maana.
subirieni kwanza. Elimu na mapenzi kuna muda ina maana.
Ina maana sasa ukiwa huku sasa kwenye elimu ya mtaani sasa ukija mtaani ndio ina maana.
Hata elimu yenyewe ya huko huko ya shuleni. Kwa sababu gani? Unajua kuna wakati mtu ulikuwa unakuta ana mchumba, yani una mpenzi pale shuleni na kuhamasisha kila siku kwenda shule.
Kwa sababu ya mchumba.
Lakini
Chumba kuone.
yani hauachi kwenda shule kila siku humo, lakini ile mbaya kiukweli, kiuhalisia ni mbaya.
Ile ni mbaya.
Inasema kimoyo moyo, yani moyoni mwako.
Haina maana. Kimoyoni moyoni haina maana. So mwanetu Mo Dozen yuko
Haina maana kiuhalisia.
Unaona toni bro toni unasikia.
sawa.
Niambie
Sasa
Uko sawa.
Modazen.
mimi nikaimba, sijaimba verse ya, sijaanza verse.
Tony Skills, sikia story wewe.
Kumbuka kitambo hiyo.
Ndio kitambo hiyo.
Umeuliza ni nani aliyekuvutia kwenye mpaka sasa hivi ukaa kwenye game. Bro, kwanza ujue kabisa mziki tunaudai. Wengine sisi tunapambana. Hebu piga mahesabu kuanzia 2003 mpaka sasa hivi 2024. Miaka mingapi?
Kuna mtu alianza 2005 sasa ana Rolls Royce.
Right. Sasa yule teacher huwezi kuamini bro. Sasa debate ilivyoisha ile, Teacher akaambia nitafuteni ule kijana aliyoimba elimu.
Elimu na mapenzi haina maana.
Elimu na mapenzi haina maana.
Alafu ilikuwa sio elimu na mapenzi, ilikuwa elimu na mademu wazee haina maana, elimu na mademu kweli haina maana, elimu na mademu wazee haina maana, haina maana, oye, haina maana.
Ah. Haina maana. Haina maana.
Bro, kipindi hicho mimi naimba pale watu wanachangilia, wengine wanacheka. Lakini kile kitu mimi akija nigusa. And the day teacher akatoa 1000. Unajua 1000 kipindi 2003.
Kipindi hicho 2003, 1000, 1000, 10,000
Ilikuwa kubwa kubwa hivi ndefu.
Ha.
hiyo. 1000.
Mwaka mmoja na
Oa mimi ndo tuwe wote. Njoo saa 4 tu kengele kigongwe njoo. Teacher huyo wa academic.
Academic master.
Academic master unajua kabisa. Kaniita yule mzee akanipa shilingi 1000 teacher. Nikaiweka mfukoni. Na kwenye siku ya pili yake pia akasimama kwenye assembly akasema yule kijana wa jana aliyeimba elimu na mademu haina maana, naomba atoke huku.
Haina maana.
Watu wote wanaangalia ni nani, ni nani, ni nani.
ananyuka Mnyamwezi mwenyewe.
Ukajitokeza mwenyewe.
Kajitokeza kipindi hicho Mo Dozen sio kibonge mwembamba sasa bro, daru.
Mwembamba, ye bwana, naelewa. Sasa hapo si umeyapatia maisha, ukipatia maisha lazima unenepe.
Unaelewa mzee wangu.
Hapo si udaiwi au unadaiwa?
Toka pa kembamba kweli bro.
Hapo na ubongeo unadaiwa bado?
Hakudaiwa binadamu kawaida.
Da,
Madeni, yani madeni ya kawaida.
Kawaida kudaiwa.
unadaiwa alafu unanenepa namna hiyo kaka?
Kudaiwa kawaida mzee.
Mimi sikubali.
Lakini sound zina
Labda unadaiwa na muziki tu.
Hapo sawa.
unadaiwa, kudaiwa kawaida bro.
Kwa kawaida.
Sasa yule teacher akasema, akanishika begi, huyu kijana mnamuona huyo? Kuanzia leo ndo msanii bora hapa shuleni kwenu.
Shule.
Yaani chochote kitakachotokea burudani atoe huyu, wengine wanafuata.
Bwana.
Ndo nikawa star kabuku sasa.
Bwana, hongera sana kwa Mo Dozen.
Sawa, hongera, lakini
Ngoja kwanza.
Bwana.
Unasikia?
nataka kufahamu yule mwalimu alikuwa anafundisha somo gani? Ukiachana na kwamba ni second master wako, alikuwa mwalimu wa alikuwa academic eh?
Academic master alikuwa.
Alikuwa somo gani alikuwa anafundisha?
Yule alikuwa mwalimu wa academic, alikuwa anafundisha somo la geography na civics.
Yeah.
Basi shughuli imeisha, ndio maana.
Right. So
Ndio maana.
Sawa, stori za Mo Dozen ni nyingi sana. Hiyo ni kiasi tu ya zile story ambazo amekuja nazo hapa.
nana.
Kama una lolote la kusema na Mo Dozen, karibu hapa kwenye SMS namba 0738336934.
Ndio.
Tuambie umeridhishwa na stori za Mo Dozen. Alafu tutaona jina lako na unakotokea vipi.
Rais wa kunyumba.
Rais wa kunyumba yuko hapa na kusikiliza wewe umwambie. Lakini huyu ukiachana story, lakini ana ngoma, ni msanii noma sana ninavyowaambieni, na goma lake linaitwa Wanted.
Wanted, wanted.
Yaani noma ninavyokuambia. Kwenye Wanted kuna nini humu ndani kaka? Hebu waambie.
Bana wanted mnagoma.
Jina la ngoma yenyewe linatisha.
Kwanza ile goma katengeneza producer mkubwa Bani Music.
Wanted. Bwana.
Alafu studio mikono imetoka Daz Records kwa CEO mwenyewe Mo Daz, rais wa kunyumba.
Oh.
Kwa hiyo goma lina unyama, wana make money.
Wewe wanna make money, wanna make money.
Ni noma sana.
Twende pale. Wana?
Hiyo piano, unajua piano uweze kuimba kapela sana. Unakuwa unatokeza.
Yeah.
Ni mandhari ya piano. So piano bana. Hivi nilimbika kweli tuone Sky producer. Unaweza kuimba kapela.
Inaimbika kidogo piano.
Unaimbaje?
Unaweza kaigonga. Ungetupa idea kidogo hapa.
Tupe idea kidogo.
Tungeondoka maana wengine hapa wasanii.
Kweli tupe idea kidogo.
Ya, ile nyimbo ilianza verse nilianza kama I wanna make money.
I wanna make man
Wanna make
Unanicheck kwenye simu.
check kwenye phone.
Hata kama sina romba.
Hata kama sina namba.
Unicheck ina nini huko? Unajua wewe hapo mimi nina roho saba.
bwana no safi.
Oh, hiyo ngoma unasikia?
Ukinologa unanivurugaga. Wanted, wanted, wanted.
Yeah, wanted.
Lele.
Le. Aya, aya, aya.
Wanted, wanted, one.
Wanted. Wanted. Hey.
Daru moko mtumbadi bongo.
Bwana, anaitwa Mo Dozen, ngoma inaitwa Wanted bana, tuisikilize, tarudi tena hapa kumalizana naye. Ama nini?
Ana vibe huyu mzee baba. Mo Dozen ana vibe kweli.
Bwanga hana inkari.
Bani Music, Bani Music.